Kwa kwako kabisa.
Kwa kwangu vipi kati kuu nao baba jamaa, mbona nichanganya kabisa?
Nilikuwa naelekea kwako. Sasa mwanangu fresh.
Vipi niambie kini? Mambo anasemaje?
Fresh kabisa. Sasa nilikuwa na shida moja.
Mm.
Kwa hiyo kazi zetu hizi jioni na mtoko. Ah! Kipengele changu kimoja tu unazime nguo.
Eh? Ah. Sasa mzee mwanangu kakuazimishaga kodi mwanangu, nachelewaga sana mpaka nikufuate mtaani mwanangu.
Hamna mwanangu. Yaani kirudi tu mimi nakuletea. Yaani kirudi nakuletea.
Sema nini? Unajua ndio nilikuwa nataka nikafue hivi. Sema ina noma, kuna ukali ulikuwa umebaki pa mimi nakuazimisha. Sema baadaye tusitafutane.
Sema baridi mwanangu. Oa. Mimi nakurudishia.
Tusitafutane mwanangu. Oho.
Nisaidie hivyo mwanangu.
Baridi msikilizie hapo dakika moja.
Poa poa. Ngoja nikusaidie.
One time mwanangu.
Ah. Ama. Piga kodi. Ah. Yule demu mama nimpate. Yule demu huyo. Pata nikiongea pigo fulani hivi.
Poa mzee wako poa.
Ah.
Pia sasa. Yaani hapa nimekukusanyia vizaga vyote mwanangu. Huko unapoenda lazima uwake.
Mwanangu kazi ndio hizi hapa.
Eh, sema sasa zingatia mwanangu, sisi tukatafutana, si unajua?
Poa poa sinaelewa tena mwanangu.
Eh, mwanangu, vizaga hivyo hapo. Sababu sisi tumeletwe.
Poa kazi si ndio sema nini mwanangu? Baridi mwanangu.
Haina noma, sema nini? Tutasomana basi au sio?
Wasema ngoja nipoe bwana, unajua tena.
Haina noma mzee kupoa.
Ah, ngoja nipoe, unajua.
Ah, baba utalake.
Poa mama elewe mwaka huu.
Ah, sawa tu kama ulivyoniambia.
Dada. Samahani mara moja.
Hebu ngoja nitakuja.
Ah. Sikutegemea kama nitaona mtu mzuri kama wewe. Unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Elika.
Ah, okay. Una jina zuri sana. Vipi?
Asante.
Namba zako tunaweza kuwasiliana.
Yaani umeniona sasa hivi bado nataka namba zangu.
Hapana, just a friend. So, ungenipatia namba zako basi. Au ngoja nikupatie namba zangu. Tutawasiliana, si ndio?
Okay, andika.
Utanicheki basi. Au sio?
Poa.
Hebu ngoja kwanza nimpigie huyo binti hapa.
Eh, halo.
Mambo.
Poa.
Ya, siku ile nadhani tukaongea vizuri kutokana na simu yangu haikuwa na chaji. Unafanya nini sasa hivi?
Sasa hivi hapa nipo sina kazi, ila baadaye kidogo kuna issue bro amenituma. Nahisi kwenye jioni jioni, labda kwenye saa 10 hivi, saa 11 ndio nitakuwa free.
Tunaweza tukaonana leo?
Ah, sawa.
Maana nipo gereji hapa nadhani nitatoka sio muda mrefu.
Ah.
Ah, sawa. Yes. Yes. Ah. Binti. Ah. Ili nionekane mwamba. Niende na gari kwa binti. Ngoja nikazime gari. Odi.
Nani?
Ah, jabali hapa.
Oh, jamani. Oh, karibu.
Ah. Asante.
Karibu bwana. Nisaidie nini?
Bwana mkuu, nimekuja na shida moja. Jioni nilikuwa na mtoko. Sasa nilikuwa naomba uniazime gari yako.
Bwana ndugu yangu wewe shida yako ni moja. Ndugu yangu ni kuazima vitu vyangu na viharibu ovyo mdogo wangu. Unakumbuka juzi kati nimekuja hapa nimekuazima gari langu. Angalia gari langu, umerudisha hujaosha.
Naelewa mkuu. Ah, naelewa kusema nakumbuka nirudi sana usiku. Yaani nilikuwa ni usiku sana. Sasa sitofanya makosa kama hayo. Unajua tena njia mbovu hata ukipita barabara kati hapa.
Tope kweli yani, na ukumbuka ilikuwa ni usiku bro.
Ah, okay sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Gari mimi nitakuazima. Isipokuwa kama unavyoona gari yenyewe kama unavyoona. Chafu hapa, pitia kaosho, mwage mwagie maji kidogo. Unajua?
Ya, kusilo sijali bro. Nitaipeleka hapo, inapigwa maji inang'aa, ikirudi inawaka. Alafu mimi nadhani nitakurudisha gari kesho. Nitakuja kukufikia huko. Naona mazingira nitakuja kufyeka yani. Malipo ya gari nitakuja kufyeka fyeka nini huko nitakufanyia yani mazingira yanakuwa fresh.
Ndugu yangu hapo utakuwa umenisaidia. Hebu njoo nikupe funguo. Leila! Leila! Hebu niletee funguo mara moja.
Wewe hapa vipi tena? Umepajuaje kwetu?
Unajuana na huyu?
Yaani kaka, huyu mtu nimekutana naye juzi. Alikuwa kapendeza. Yaani nashangaa leo namuona hivi. Afu kwanza wewe uniambia upo garage wewe. Hapa ndo garage, sio?
Huyu ni kijana anafanya kazi ya kugonga kokota hapo mtaani na kwa hiyo umejuana naye. Na hapa amekuja kwa ajili ya kazi ya kuniazima gari.
Kwa wewe unaishi maisha ambayo sio yako. Yaani nilikutana naye, yaani Mungu wangu. Ndio hivyo, kumbe ndio ulivyo. Futi unasema oh sijui nini, niko garage. Garage hapa ndo garage. Kumbe mkuja kwa lazima hadi gari.
Mdogo wangu. Haya maisha utaishi mpaka lini mdogo wangu? Kwa nini usipambane kutafuta maisha yako kwako? Usifake life mdogo wangu. Pambana, mbona inawezekana kutafuta pesa ukaishi na maisha yako mdogo wangu. Utazima gari mpaka ni check sasa. Unakuamini kwa zima gari uende ukatembea na mdogo wangu pia mwenyewe. Mambo gani unafanya mdogo wangu?
Yaani hiyo inaonekana ndio tabia yake kwa wadada, hata huko wengine anawadanganya kwamba yeye ana gari, sijui ana nyumba nzuri, sijui ana hela. Yaani kaka, mimi nilivyokutana naye sikutegemea kama nitakuja tena kumuona kwenye mazingira kama haya.
Cha kushauri mdogo wangu, acha kufake life, ishi maisha yako. Hilo litakusaidia sana kwenye maisha yako mdogo wangu.
Sawa brother, nimekuelewa.
Unaweza kaenda.
Allah! Allah! Allah!